Kwingineko tunaarifiwa kwamba mvuvi mmoja katika kijiji cha Usoma viungani mwa ziwa Victoria kaunti ya Kisumu ameuawa baada ya kushambuliwa na kiboko alipokuwa akiendelea na shughuli zake za uvuvi. Captain Kago anatueleza zaidi.
Ni masikitiko, huzuni na hali ya kufedheheka roho kwa wakazi hawa wa Usoma. Maafa haya yamewafadhaisha wasijui wamlilie nani. Wanamtazama kwa umbali hasidi wao wa miaka mingi, huku kumbukumbu za maafa aliyosababisha leo yakileta uchungu mpya kwa nyoyo zao. Abu Obakar mwenye umri wa miaka 30 hayupo tena, mauti yake akikumbana nayo alipokuwa akitafuta riziki yake katika bahari hii.
Kiboko iliua mtoto wa ndugu yangu, leo imeua ndugu yangu. Oh. Kiboko imetumaliza. Oh, wajamaa, serikali tuone, kiboko imetumaliza, imetumaliza, imemaliza familia yangu yote.
Lakini kwa familia hii ni uchungu usiofarijika, kwani hii siyo mara ya kwanza kupokea pigo la msiba kwa njia sawia na hii. Hii ni mara ya tatu hili kuwafika.
Mwanzo mamba, ya pili kiboko, huyo mjukuu huyu sasa ni kiboko. Jana kuamkia jana nilikuwa huko chini baharini, ng'ombe ina kiboko inakimiza ng'ombe mpaka nje.
Juhudi za maafisa wa shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini za kuangamiza kiboko huyo walipofika ziligonga mwamba, kwani mnyama huyo alizama majini. Sasa wakazi hawa wanataka hatua za dharura zichukuliwe kuyaokoa maisha yao na hata ya mifugo wao, kwani wako hatarini kila usiku. Captain Kago, Runinga Citizen.